Maneno ya Bwana Mtume Muhammad aliyosema, laiti Allah angenipa mandeti kwamba kuna mwanadamu anatakiwa amsujudie mwanadamu mwenziwe, basi mtu wa kwanza ningemuamrisha nani? Mwanamke amsujudie nani? Hivi hayo maneno nyinyi mmeelewaje? Kwa huduma na mapenzi, yani wewe anaweza akakusujudia mtu unachomfanyia wewe, ukirudi umeshikilia tu ndio unachowaza wewe, anakusujudia nani? Maana ile la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningalimuamrisha mwanamke amsujudie mumewe kwa namna mume anavyomuendo yule mke. Siku hana kweli, hana kweli, na siku anacho unaona kweli anacho, si ndio? Basi yakifanyika hayo, mambo bambam, zile unazipata. Lakini wengi tunapata unasemaje? Limerudi tena, uipati ile abe, naam bwana, labbaika. Wengi hawapati hizi. Mnapata abe, naam bwana, mnapata mke wangu Mama Juma, nini bwana Makelele na kazi zangu, limerudi tena. Hiyo ndo mnapata nyinyi. Ndio mwanamke ni udongo wa mfinyanzi mabwana. Mwanamke ni udongo wa, unatengeneza unachokitaka. Ukitaka chungu, ukitaka bakuli, ukitaka sanamu, unatengeneza. Mwanamke ni udongo, we unamuweka mwanamke unavyotaka wewe, na ukikosea mwanzo imekula kwako pale pale, anakuja akujue we nani, we ni ustadhi. Siku ya kwanza unamuoa we muuni. Na wengi hapa mnaongopa, mimi nafanya kazi bandari. Shekhe, wewe mpiga madufu. Bandari ya nani unafanya kazi wewe? Unayatafuta matatizo. Kwani kusukuma kwama si kazi? Huwezi kupata riziki? Una sababu gani ya kuongopa kwamba unafanya kazi ya airport? Kwani airport ndio kuna kazi ya maana? Inawezekana ukawa wewe upo airport lakini msafisha vyoo. Unasemaje? Au hilo jina linatisha kwa sababu ni kizungu kizungu hivi. Niko airport. Na kule bandarini mfagiaji anatafuta jina la kizunguzungu kidogo. Nipo custom.